الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، على الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، طائعين، إليك مخبتين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد ألسنتنا واسلل سخيمة قلوبنا يا كريم. Tumekutana tena katika majlisi ya tatu ya mfululizo wa rududi hizi za kiilmu. Kwenye majlisi yetu ya kwanza tulikwenda zaidi kwenye kujibu makala yake Sahib Tantana, makala yake ambayo ameandika kujitetea na kulia kwamba anaonewa, watu wamekata maneno ili wamtuhumu tu na kutaka kumwangusha kwa sababu ya chuki na uhasidi. Maneno yake hayako hivyo, lakini watu wameyakata ili wapate njia ya kumtuhumu kama ilivyokuwa ada ya watu wenye kuwahusudu wenzao. Kwa hiyo yeye hajasema suala la kuruhusu watu kwenda kusoma kwa mtu fulani na mtu fulani. Jambo lilizungumza yeye ni suala la kukubali haki kutoka mahali popote. Ndio muhadhara wake ulivyokuwa, ukiusikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho, yeye amesimama kwenye jambo hilo na msimamo wake unaungwa mkono na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Na yeye alipomtaja Sheikh bin Uthaymeen, sio lazima alete maneno yake kama yalivyokuwa, hata kwa maana tu inatosha. Akawa amejiiliza hapo, ikawa ndio mwanzo na mwisho katika makala yake ile. Kwa ufupi, hakuna la maana aliloliandika ambayo inaweza kuitwa kwamba hili ni la kielimu, ila kwa wajinga, ila kwa wajinga au watu wenye ushabiki, kwa kuwa aliyetajwa au aliyokusudiwa ni mtu fulani, Basi watashabikia tu kama ilivyokuwa ada. Lakini kama kuna jambo kubwa la kielimu alilolizungumza kalitetea, hakuna. Kwa hiyo sisi tukazungumza kwenye majlisi yetu ya kwanza kuonyesha kwamba ulikiandika sicho. Wewe wazungumza kwamba maneno yako yamekatwa, kwa hiyo yametofautiana na kile ulichokizungumzia tangu mwanzo. Sisi tukwambia yale uliyozungumza mwanzo hayana shida, jisikilize tena vizuri toka mwanzo mpaka mwisho, sisi hatuna shida nayo. Alafu ukifika wakati wa maswali, hebu msikilize yule muulizaji watatu, msikilize vizuri. Na naamini kwamba wakati ulipoandika makala yako hiyo ulirudi kusikiliza audio yako na video yako ya muhadhara, na kama ulirudi ukafanya hivyo utajisikia mwenyewe, bila shaka ulijisikia na ulimsikia muulizaji alichokizungumza, alichokiuliza. Auliza mambo mawili. Suala la kuwasikiliza, kuna watu wanawakataza watu wasiwasikilize mashekhe fulani na shekhe fulani, na haifai kuchukua chochote kutoka kwake. Hili swali ndilivyoulizwa. Wewe ukalichukua lote lile ukalifinya kwa pamoja, ukalifanya jambo moja, ukadai kwamba hivyo ndivyo alivyosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kwamba watu wachukue haki hata kutoka kwa sheitani, wachukue ilmu, na haki ndio ilmu na ilmu ndio haki. Kwa hiyo sisi tulichokisema ndio kile kile tulichosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Ulipoambiwa lete maneno ya Ibn Uthaymeen ukawa hana. Na ndio maana alipoandika katika makala yake akasema sio sharti nilete kama alivyosema Ibn Uthaymeen. Sasa mimi nataka kulikazia hili kwa leo, nataka some kidogo maelezo ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen kwa sababu tushamaliza nukta ya kwanza, naitilia nguvu tu. Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, sio maneno mageni nataka kuyasoma, ni maneno ambayo kila mara tulikuwa tukiyakariri sisi katika ukurasa 140. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu hiki Sharhu Hilyati Talib al-Ilm, wakati alipokuwa akiyasherehesha maneno ya Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid, kitabu Hilyatu Talib al-Ilm, Sheikh Bakr ibn Abdullah Abu Zaid ana kitabu hiki na Sheikh amekisherehesha Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahumullah ta'ala. Akasema maneno haya, si Sheikh amesema, Sheikh Bakr rahimahullah asema fa ya ayuha at-talibu idha kunta fi as-sa'ati wal-ikhtiyar fala ta'khudh an mubtadi'in, kurasa wa 137 137. Anasema talib ilmi, wewe ukiwa uko katika hali ya ukunjufu na khiari, usichukue kutoka kwa mzushi yoyote. Usichukue nini? Haki. Ilmu si ndio haki na haki si ndio ilmu. Usichukue kutoka kwa mzushi yoyote. Fala ta'khudh an mubtadi'in rafidhiyin au kharijiyin au qadariyin au quburiyin. Yani maneno Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah, usichukue kutoka kwa mzushi wa aina yoyote, awe ni mshia au katika khawarij au ni murjia au ni qadari mwenye kupinga qadar au ni sufi kuburi wa hakadha, mpaka mwisho wa maneno yake Sheikh hapa. Maelezo haya hapa chini Sheikh akasema yustafadu min hadha alkalam, hupatwa faida kutokana na maneno haya, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, annahu, kwamba mambo yalivyo, kwamba hali na shani, la yanbaghi an tajlisa ila mubtadi'in, haitakikani wewe kukaa kwa mzushi, walau kanat bid'atuhu khafifatan ka bid'ati al-ash'ariyya, ijapo ikiwa bid'a yake ni nyepesi kama bid'a ya kiash'ariyya. Hapo amemaliza taaliki ya maneno haya. Sheikh Bakari yeye akaendelea kwamba wewe hata ufanye vipi huwezi kufikia kiwango cha wale wanaume, watu wa ilmu waliokubwa, waliokuwa na itikadi sahihi katika dini, wenye mafungamano madhubuti na Allah, waliokuwa na mtazamo mzuri sahihi, ukawa unaweza kufuata athar. Huwezi kufikia martaba yao isipokuwa illa bihajri almubtadi'ati wa bid'ihim. Sheikh Bakri maneno yake mazuri anasema, fa innaka lan tablugha mablagha ar-rijal, wewe hutafikia mahali walipofikia watu wale wanaume wa kisawasawa, huwezi kufikia hapo. Akawataja hao rijali kwamba ni sahiha al-aqdi fi ad-din, matina al-ittisali billahi, sahiha an-nadhari, taqfu al-athar. Anasema illa bihajri al-mubtadi'ati wa bid'ihim, isipokuwa kwa kumkata na kumgura na kumuhama mzushi wazushi na bid'a zao na uzushi wao. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala akaweka taaliki nyingine kwenye ukurasa huu wa 138, usikilize kwenye hiki kitabu Sharh Hilyati Talib al-Ilm, anasema dhahiru kalami al-musannifi annahu la yu'khadhu an sahibi al-bid'ati shay'un, annahu la yu'khadhu an sahibi al-bid'ati shay'un hatta fima la yata'allaqu bibid'atihi. Dhahiri ya maneno ya musannif ni kwamba mambo yalivyo, hapata chukuliwa kutoka kwa mtu wa bid'a kitu chochote, hata katika yale ambayo hayafungamani na bid'a yake. Huyu ndio Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah. Akaendelea akasema, fa mathalan idha wajadna rajulan mubtadi'an lakinahu qawiyyun fi ilmi al-arabiyya, kwa mfano tutakapomkuta mtu mzushi lakini ni mtu madhubuti katika elimu ya Kiarabu, min balaghatin wa nahwin wa sarfin, fahal najlisu ilayhi wa na'khudhu minhu hadha al-ilm alladhi huwa qawiyyun fihi au nahjuruhu. Mtu yuko kawi katika elimu ya Kiarabu miongoni mwa balagha, nahwu, sarfa, je, tukae kwake na tuchukue kutoka kwake elimu hii na hali ya kuwa mtu huyo ni kawi katika hilo, au tutamgura, tutamkata? Dhahiru kalami shaykhi annana la najlisu ilayhi lianna dhalika yujibu mafsadatayn. Akaendelea na maneno yake shekhe akafafanua mpaka mwisho wake. Kwa hiyo haifai kwenda kuchukua kwa mtu mzushi. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Lakini ukisikia neno la haki kwake likubali. Sasa kuna tofauti baina ya kukubali haki na kuna kuchukua kutoka kwa mzushi. Iko unasikia mzushi fulani ana darasa mahali fulani, wenda. Ana muhadhara msikiti fulani, wenda. Ana mauqi yake TV yake YouTube, wafungua wasikiliza. Ana mauqi yake katika internet huko, waingia. Haifai. Wafungieni milango watu wa bid'a, ndio maana yake. Ama kusikia neno la haki kwamba limetoka kwake, kwamba hii ni haki, chukua, lakini usimpe sikio lako. Hii ndio manhaji ya salaf, na huu ndio msimamo wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen.
Sasa jambo hili liliulizwa katika ile majlis ambayo wewe ulitoa muhadhara, swali maalumu katika hili, wewe ukajuzisha, ukajibu kwa ujumla, na hoja yako ni Sheikh Muhammad bin Saleh Uthaymeen amesema. Huyu hapa Muhammad bin Saleh Uthaymeen asema, maandishi ya kwenye kitabu afafanua maneno yake. Kwa hiyo jambo lile tukawa tumelizungumza, na sisi tumtaka mpaka leo alete hayo maneno ya Ibn Uthaymeen, asilete ujanja ujanja kwamba eti kanukuu kwa maana. Hatutaki ujanja ujanja sisi, hatutaki mambo ya kiujanja ujanja kama mambo ya sanaa sanaa. Hakuna sanaa katika dini, mambo kama hayo. Umesema lete, huna taraja. Oh, mimi nimesema kwa maana. Maana ipi? Na maana ndio hii tunazungumza hapa. Sasa katika swali lake, hilo ni swali la tatu ambayo ndio ilikuwa mzunguko wa makala yake, ambayo haina maana yoyote, haina maana yoyote katika mambo ya kielimu. Katika swali la pili nililolitaja jana, tukasema huyu bwana aliulizwa na swali lilikuwa wazi. Kijana nilitanguliza kuleta utangulizi kidogo, maelezo kuhusu masala ya kuwasikiliza, kufanya talbisi katika haki. Kipande kile kikachukua muda. Pia tulipokuja katika suala la jarh, aljarh wa ta'dil, tukatoa ufafanuzi kidogo, jambo lile likachukua muda, lakini ilikuwa ni muhimu mambo haya mawili tuyazungumzie ili tufahamu huyu Dr. Islam ni mtu wa aina gani. Dr. Islam ni mtu wa aina gani katika da'wa hii? Manhaji yake ni manhaji ya sawa katika kuteremsha nusus na akwali za wanaochuoni juu ya matukio na mambo. Maneno yake na manhaji yake ni ya sawa. Yeye anachokizungumza kuwaambia watu ni kwamba wasisikilize maneno ya watu, kwamba fulani kasema hivi, fulani kasema vile, fulani kasema hivi. Msisikilize maneno ya watu.
Na hasilu aljawab ikhwani ni kwamba alibra sio kwa hukumu anayoitoa mwanadamu, anayotoa mtu. Ibra ya kumkagua mtu ni ma yaqulu wa ma yasduru anhu wa ma yuallimu.
Hapa kama ikiwa ndio hivyo, sisi tumekusikia wewe umezungumza maneno haya baada ya kuwa umeulizwa swali. Huyu bwana ameulizwa swali na kijana yule kwamba kuna watu hapa kwetu Tanga wanajinasibu na salafia, wanajidai wao kwamba ni masalafi. Anasema
Mathalan, inatokea baina ya pande mbili, kuna shekhe fulani au mashekhe fulani ikawa wana mtuhumu shekhe fulani, na kuna baadhi ya mashekhe wengine ikawa zile tuhuma wanazikataa na kuona kwamba mtu huyo yuko sawa.
muulizaji ataka kujua pande mbili, hawa wasema yule shekhe hafai, hawa wengine wanasema hapana, hana neno, hafaa yule. Tumeelewana? Kwa watu wajinga huko mtaani ambao hawajasoma dini na wale waliosoma dini kidogo wanaojifanya wanaghera, sema sasa maneno ya nini baina ya mashehe kusema yule afaa yule hafai, kwani sisi? Kwa sababu wao kwao vitu vyote sawa, kila mmoja atumie kipaji chake. Kama vile usanii, una kipaji cha kuimba imba, una kipaji cha kucheza cheza, una kipaji cha nini fanya. Sasa wao waona katika dini pia ndio hivyo hivyo, watu wote kile wewe yule mwenye hili afanye, mwenye hili afanye, yani dini haina utaratibu, ili mradi tu uwe na kipaji chako. Kwenye dini hakuna hivyo. Sasa wao wanaona kwamba ile kusemwa shekhe fulani au shekhe fulani, kweli fujo zipo na watu wanafanya uadui, wanafanya bughdha. Alisemwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamesema maswahaba, wametukanwa, sawa.
Hilo jambo lipo, lakini haimaanishi kwamba mlango wa kuzungumza haki ufungwe. Tumefahamu? Sasa huyu kijana ataka kujua mashekhe fulani wanawakataza watu dhidi ya mashekhe fulani na kutahadharisha, shekhe fulani yule usiende kwake, usisome kwake. Hao wengine wasema wafaa. Sasa yeye hakutakiwa apite kimtaani mtaani. Yes, kasoma ana PhD. Apite kama vile daktari alivyo anapotakiwa kwa daktari yake. Sasa yeye hakufanya hivyo. Kwa nini hakufanya hivyo? Kwa sababu hajaifahamu manhaji salaf. Hana misingi hiyo. Siku moja nilimsikia katika hii kufuatilia sasa nataka kumjua huyu ni nani. Katika maelezo yake sijamsikia kwamba amekaa chini ya alimu yoyote katika maulama wa ahli sunnah wal jamaa, kwa vile alipojizungumza yeye mwenyewe kwa YouTube. Hajakaa chini ya mwanachuoni yoyote katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa, wanachuoni wakubwa wenye kuzingatiwa wanaojua da'wa salafia. Alifanya talbis kidogo pale kwa sababu ninachofahamu kwamba yeye amesoma faru ya Jami'at al-Imam kule Rasul Khayma, Imarat, al-Imarat al-Arabiyya al-Muttahida, Imarat kule Jami'at al-Imam walifungua faru kule, naye wakati ule kwa kina Imarati kwenda kuswalisha tarawih, kwa vijana wengi kutoka Kenya wanakwenda kuswalisha kule. Yeye alipata nafasi kule ya kusoma ile jamia, akasoma jamia mambo ya dini. Lakini baada ya pale akaomba nafasi ya masomo, sijui ilikuwaje, mimi sijui, wallahu aalam, lakini ameeleza pale akapata nafasi Malaysia, lakini alikwenda kusoma mambo ya sekula, akafanya shahada ya pili na ya tatu, digrii ya pili na ya tatu, mambo ya benki, sio mambo gani, kitu kama amesoma mambo ya benki, yani mtaalamu wa mambo hayo. Mmenielewa? Sasa sijui atakuja kutupinga kwamba hakuna. Mimi nachotaka kujua amekaa chini ya mwanachuoni gani wa ahli sunnah wal jamaa akaijua da'wa salafia, japokuwa mwezi mmoja. Tukikaa chini ya alim miezi miwili mitatu, ukakaa ukamsikiliza vizuri kabisa, na tayari wewe una elimu kiasi fulani, utafungukiwa. Sikwambii ukae miaka 5 7, utafungukiwa. Sasa hapa sizungumzi, hapa hatuko tena katika mambo binafsi kwamba tunataka kujua kwa nini ameingia katika jambo hili na anawaghuri na kuwadanganya watu. Tatizo kubwa limeanzia katika namna yake ya kuisoma ilmu. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kueleza tarjama yake mara nyingine aeleze amekaa kwa chini mwana wa chuoni gani, akaisoma vizuri da'wa salafia, akaielewa. Si kwa hasad, awaambie hata wale watu wake, awapambe, awaambie namna alivyokaa, akasoma nini na nini, alafu basi. Lakini kilichobainika ni kwamba hajawahi kukaa chini ya mwanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, japokuwa mwaka mmoja tu, kwamba huyu ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad asomesha, sasa nimekaa chini yake anasomesha kitu fulani na mimi nasoma sasa. Haijatokea. Kwa hiyo haya makosa aliyoingia, moja katika sababu ni hii. Moja katika sababu ni hii. Kwa hiyo mwanafunzi ataka kujua nini? Anataka kujua mgongano pindi unapotokea mgongano wa kauli za baadhi ya watu. Hawa wasema hivi na hawa wasema hivi. Sasa yeye alitakiwa kujua kwanza hawa watu wanaogongana ni kina nani? Ni wanawazuoni kwa wanawazuoni wagongana juu ya mtu fulani, au ni tulabu ilmi, pengine ni aqwiya mustafidun, au ni tulabu ilmi wanafunzi pengine wanaanza sasa kusoma, au ni watu wa mtaani tu wamekaa maskani wabishana.
Sawa. Sasa kijana akawa amelipasua wazi hili jambo, akasema mfano Sheikh Al-Albani rahimahullah aliulizwa kuhusiana na Salman al-Auda kwamba kuna watu wanamtuhumu kwamba yeye ni katika Ikhwanul Muslimin, al-Ikhwan al-Muslimun, huyu Salman al-Auda. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akajibu kwamba mimi sijui hilo kwamba yeye ni katika hao Ikhwan Muslimin. Akaendelea mpaka mwisho wa majibu ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Ukirudi kwa YouTube, kwa sababu sauti za Sheikh Al-Albani ziko, sisi zamani ilikuwa tukisikiliza kwa kupitia ashrita zake. Tuna maboksi ya maashrita kaseti za Sheikh Al-Albani wakati ule zikirekodiwa Silsilatul Huda wan Nur, na kaseti zikiuzwa. Sasa hivi alhamdulillah Allah amesahilisha, zimewekwa katika YouTube, na saa nyingine utasikia sauti na maneno yamewekwa pale mbele, shekhe anaulizwa. Kwa hiyo huyu bwana akamtajia kabisa kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah katika mashekhe wenye kumtetea Salmanu Al-Auda anasema kwamba si ikhwani, basi angekuwa ni ikhwani na ikhwani ingekuwa kama yeye ingekuwa basi ni kheri, kwa sababu Salmani anasomesha aqida ahli sunna na maikhwani wao wanasema aqida ahli sunna inawafarikisha watu. Yule kijana katika kuendelea kwake akaambiwa fupisha swali, akafupisha, lakini akaleta kwa mukhtasari huu ambao nimeusema. Kwa hiyo yeye alitakiwa kukifanya ni kutumia zile kanuni tulizozitaja jana. Sisi tunajua kwamba wapo katika wanawazuoni akiwemo Sheikh Ibn Uthaymeen, akiwemo Sheikh Ibn Baz na Hay'at Kibarul Ulama, yuko Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali, Sheikh Muhammad Aman al-Jami na wengineo katika wanawazuoni. Kuna waliomtia makosa na yeye Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala wamemtia makosa katika manhaji yake. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala alipoulizwa katika ile sauti akasema, huyu Salmani huyu ambaye watu ndio wana al-mabhuthu anhu al-an, ambaye ndiye anayetafitiwa hivi sasa, tunafanya utafiti kuhusu yeye hivi sasa, asema lile ambalo mimi nalijua kwamba yeye si ikhwani, lakini nalijua kwamba manhaji yake ni manhaji ya kiikhwan. Mnanielewa? Mmeeleka vizuri? Ushaisikia hiyo shariti? Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, إذن إن كان سلمان المبحوث عنه الآن في هذه الكلمة وفي غيرها نقول عنه إنه ليس إخوانيا ونحن صادقون، لكنه ذلك لا يخرجه عن أن يكون منهجه منهجا إخوانيا. هنا الحذر الآن أنه ليس إخوانيا لكن منهجه منهج الإخوان المسلمين. Na tafsiria haya maneno yapo kwetu, nimeyasikiliza hapo kabla na tuliyataja siku za nyuma katika mihadhara mbalimbali, hata tulipokuwa tukimjibu Barahian tuliyataja maneno haya. Tunao ushahidi wa sauti na maneno yamenakiliwa kutoka kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Anasema idhan, ikiwa huyu Salmani ambaye sisi tunamzungumzia sasa hivi hapa katika maneno haya na maneno mengine, tunasema kwamba yeye si muikhwani na sisi ni wa kweli katika hilo, lakini hilo halimtoi yeye kuwa manhaji yake sio manhaji ya kiikhwani. Hapa panahitaji kutahadhari. Anasema yeye si muikhwani, lakini manhaji yake ni manhaji ya ikhwani muslimin.
Basi kwa uchache angesema maneno haya kwamba ni kweli huyu bwana hivyo anavyozungumza, kwa sababu amezungumza maneno haya mwana wa chuoni. Kwa sababu Yesu ataka angalia Ibn Uthaymeen hapa katika YouTube, angalia Al-Fauzani, tungewasikilizisha Fauzani hapa YouTube, hayo maneno ya Sheikh Al-Albani yako pia YouTube na yako wazi kabisa. Sasa kwa nini hakutaka kuwasikilizisha watu maneno hayo ambayo Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala anamzungumzia Salmanul Auda na kusema kwamba huyu ni ikhwan, manhaji yake ni manhaji ikhwan? Katika muhadhara wa Masjid Ibn Baz pale Makorora Mti Mkavu, tulipokuwa tukiwazungumzia Sururia, kundi la Sururiyun, mahizbi hawa, nilionyesha kopi ya barua ambayo ipo kwenye mitandao pia, iliyotoka kwenye Hayat Kibarul Ulama, jopo au kamati ile jopo la wanawazuoni wakubwa wa Saudi Arabia likiongozwa na Sheikh bin Baz, na itawekwa, lakini nataka wale watu wanaoshughulika na mambo haya waweke vitu kama hivyo.
أنا أضرب لك الآن مثلا من إخواننا السلفيين، أنا مثلك أقطع بأنه ليس إخوانيا، ولكنه منهجه إخواني وهو سلفي، ولا أعتقد إلا أنك تعرفه جيدا، وهو عبد الرحمن عبد الخالق.
نعم.
تعرفه؟
أعرفه.
جيد. هذا تلميذي في الجامعة الإسلامية، ويوم كان إخوانيا، وإذا صح التعبير بأنه تسلف هناك في الجامعة، وكان من خيرة الشباب الواعين للدروس وللمناهج وإلى آخره.
نعم. نعم. نعم.
أنا أقول كما تقول أنت في سلمان، هذا ليس إخوانيا، لكن منهجه منهج الإخوان المسلمين. كيف ذلك؟ أولا هو تحزب وتكتل، ألا تعرفون هذا؟
نعم.
عبد الرحمن.
نعم.
جميل. هذا التحزب وهذا التكتل ليس على المنهج السلفي الذي نحن ندعو إليه، أليس كذلك؟ طيب، إذا إن كان سلمان المبحوث عنه الآن في هذه الكلمة وفي غيرها نقول عنه إنه ليس إخوانيا ونحن صادقون، لكن ذلك لا يخرجه عن أن يكون منهجه منهجا إخوانيا. هنا الحذر الآن أنه هو ليس إخوانيا لكن منهجه منهج إخوان مسلمين. فأنا أسأل الآن، هل تشعرون منه بأنه يكتل الناس، يكتل الشباب ويحمسهم على مثل ما يحمس الإخوان المسلمون أعوانهم وأصحابهم إلى آخره؟ قلت في الجلسة السابقة بأن منهج الإخوان كتل ثم ثقف ثم لا شيء، ما في إلا التكتل الأعمى، لا ثقافة ولا شيء، بدليل يكاد يمضي قرن من الزمان على الإخوان المسلمين في مختلف البلدان وهم على النظام العسكري مكان خواوح. لما؟ لأن منهجهم هكذا يوحي إليهم، فهم لا يتقدمون لا علما لا عقيدة لا سلوكا، كما هم تماما. لا يمكن أن تجد إخوانا أخا من إخوان المسلمين ينهج منهج السنة ظاهرا، على الأقل ظاهرا. تجد أحدهم يتشبه بحسن البنا، يأخذ من لحيته ويجعلها كما يقول بعض الفقهاء الحنفية في كتب الأحناف كما يفعل الأعاجم أو المغاربة. فهم يهتمون بالاقتداء بحسن البنا ولا في بالهم الاقتداء بسيد الأنبياء عليه الصلاة والسلام. فالآن هل هناك شيء من هذا التكتل وهذا التجميل الشباب؟ هذا وقع في الكويت قبل أن تقع الواقع عليهم، فانشغل عبد الرحمن ومن حوله عن تثقيف الجماعة وعن تعليمهم وعن تربيتهم تربية إسلامية بسبب هذا التحزب وهذا التكتل، وهذا من آثار الحزبية العمياء.
Shekhe anaulizwa akaeleza kwamba yeye anavyoona kwamba si muikhwan, isipokuwa manhaji yake ni manhaji ya ikhwan almuslimin. Kaeni msikize vizuri, kuna nyingine ndefu inatajwa Salman al-Auda, Safar al-Hawali, Nasir al-Umar, kuna watu tofauti tofauti. Hiyo anazungumza Salman al-Auda peke yake.
Ala alhasil ni kwamba haya maneno yapo katika ma YouTube huko, lakini pia Hayat Kibar ulama, ile jopo lile kamati la jopo la wanawachuoni wakubwa wa Saudi Arabia likiongozwa na Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, waliandika bayani, walitoa bayani maalum ya kumtahadharisha Safar al-Hawali na Salman al-Auda na kusimamisha mihadhara yao na kueneza ashirika zao kwa sababu ya maakhidh waliokuwa nayo katika manhaji zao. Na suali liko pia kwa YouTube, mtu anamuuliza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Sheikh, tunataka kujua kuhusu huyu Safar Salman al-Auda. Anasema tunataka kumjua huyu Salman al-Auda, je, tuchukue ilmu kutoka kwenye kaseti zao, kaseti zake? Akasema ashrita za mashekhe wengine ziko, achana na hao, huyu Salman al-Auda kuna makosa mengi katika ashrita zao. Nini? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wakisapoti kwa kiasi kikubwa sana nyuma ya pazia, wakiwa wamejifunika katika sunna kwa muda mrefu sana, lakini ilikuwa wakitumika na maikhwanul muslimin masururiya sururiyun katika kuleta ushawishi ndani ya nchi yao, wametumika sana. Sasa baadhi ya mashekhe waliwagundua mapema kabisa, wakawa wanawazungumzia wao, wakienda mbele mashekhe kama Sheikh bin Baz, kina Sheikh Al-Fauzani, kina Sheikh fulani, huwa wanajidhihirisha tofauti kwamba wao ni watu wa sunna, lakini wanapokuja huku chini na wanafunzi wao katika vyuo vikuu huku, manake ilikuwa ni walimu pia wanasomesha katika university, wana maneno yasiyo ya sawa ambayo baadhi ya mashekhe waliyaona na wakawa wanawatahadharisha, lakini huku wakidhihiri wajidhihirisha mbele yani mbele za mashekhe wale wakubwa kwamba wao hawana neno, lakini walipodokezewa kwamba wana hili, wana hili, wana hili, wana hili, mpaka mwisho yakawa yamebainika mambo yao, ikaja bayani ya kuwazuia wao. Hili jambo liko wazi, bali serikali ikasimama hasa kuwakamata na kuwafunga jela kwa tuhuma mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni kuhusika kupanga maandamano na kupanga mapinduzi ndani ya nchi zao, bali na nje ya nchi zao. Wametumika sana katika Rabiul Arab, kina Salman al-Auda, kina Safar al-Hawali, wametumika sana katika kuhamasisha vijana walioko katika nchi za Algeria na sehemu mbalimbali kuingia kwenye maandamano na kupindua nchi zao. Haya mambo mbona yako wazi? Kwa hiyo ilipokuja sasa kubainika kwamba hawa jamaa kumbe maslahi yao ni haya. Hivi ninavyozungumza sasa hivi Salman al-Auda yuko jela. Nyinyi mnajua hivyo kwamba ile serikali ya kidhalimu sio nini, tahqiqi na kufuatiliwa kila kitu imefahamika, na YouTube pia imeeleza Salman al-Auda yuko bwana mmoja nimemsahau jina lake, huwa anatoa habari zao zote. Angalia siku fulani kasema hivi, siku fulani kasema hivi, muhadhara fulani kasema hivi. Maslaki yake ni maslaki ya Ikhwanul Muslimin. Alijificha muda mrefu. Kipindi chote hicho alichojificha, wanawazuoni wale maulama wa ahli sunna kina Sheikh Rabi na wengineo walishawagundua wakawatahadharisha, lakini wakienda kwa mashekhe pale wanajikomba komba hivi fulani, wanadhihirisha tofauti. Na hii ndio ada na kawaida ya masururi, kawaida ya mahisbi, ndiko wako namna hii. Kwani si hata hawa wakitoka huku wanaisema, wakija huku waisema labda serikali ya Saudi Arabia sijui kwa hivi, wakitoka huku wanaomba misaada kule Saudia, Al-Mamlakatu Al-Arabia Saudia, daula Islamia, lakini wakija huku wako na maikhwani, wakitoka kule waisifia. Tunajua kuna watu walipo mishahara lakini waitukana ile nchi, lakini wakienda kule watathubutu. Kwa hiyo wana sura mbili mbili hawa mahizbi, wana sura mbili mbili hawa mahizbi. Ukisikiza takriri zao ukizisoma, kumejaa tazallufu ya hali ya juu na kujikomba komba ili wapate pesa.
Lakini wakikaa huku pembeni wanaisema vibaya. Hii ndio maslaki walikuwa nayo kina Salman al-Auda, wakitaka wasitaki ndio hivyo. Sasa shekhi hapa, huyu daktari alipoulizwa hili swali alikuwa awe muwazi tu, au atumie kipimo kinachotumika katika masala al-jarh wa ta'dil, lakini kumwambia kwamba asijishughulishe na mambo hayo kwa sababu mambo hayo yanapoteza wakati, ajishughulishe na ilmu. Swali, kwani mambo haya sio ilmu? Kujua kwamba mtu fulani hayuko sawa ni ilmu, kwa sababu usipojua kwamba huyu ni wasawa au si wasawa, ukienda kukaa kwake kusoma utaathirika, utamuiga. Sasa leo watu wangapi wanamtetea Dr. Islam kwa sababu tu wameathirika naye, hawakumjua kabla. Wengine wanasema kwani tumjue ni si maadamu asema maneno ya sawa, wajuaje ya sawa wewe? Kwa hiyo kuna maneno mengi ya wanawazuoni wa Kiislamu yanayohusu hawa watu mahizbi, na wametahadharishwa na wanawazuoni wakubwa, na hiyo ni aljarh. Sasa kama kuna mtu amekuja Nasir al-Umari au nani au fulani au Abdurrahman Abdul Khaliq akawatetea, hiyo ni taadil. Twende kwenye misingi sasa. Je, wakina Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala waliposema kwamba manhaji ya Safar al-Hawali ni manhaji ya kiikhwani, walikuwa wanabughudha na yeye, wana chuki, wana uhasidi? Alipozuiliwa asifanye mihadhara, lakini Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala walikuwa wanamuhusudu? Wasambie wazi kwamba ni hasadi. Wajua masheikh maneno yanazungumza maneno mengine hasad, wataka kumporomosha kutoka wapi? Sasa maneno haya yalikuwa nataka kukamilisha yale niliyozungumza jana kwenye swali la pili na maelezo ya Dr. Islam aliyoyatoa katika hili, lakini na kitu kimoja nataka kumalizia baada ya adhana insha Allah. Naam, nikirudi katika majibu yake juu ya swali la pili aliloulizwa, katika miongoni mwa majibu aliyoyatoa alisema hivi Dr. Islam na sauti yake itawekwa ili muisikie wazi kabisa. Anasema
Kwa hivyo ayuha alikhwa alkiram, haya masala wanaoyazungumzia ni kibar alulama, na alaula walansab li talib alilm an la yakhuda fi hadha الامر ولا يدخل au la yuqhim nafsahu fi hadha albab. Usijivurumize katika milango kama hiyo wakati wewe ndiye mtarajiwa wa kuja kusomesha watu mbeleni.
sual, madha ta'ni bikibari ulama, unakusudia nini unaposema kwamba mambo haya, masala haya wanayozungumzia ni kibaru ulama? Kwani Sheikh Abdul Aziz bin Baz si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Muhammad Sheikh Salih Al-Fawzani حفظه الله تعالى si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali si katika kibaru ulama? Kwani Sheikh Muhammad Aman Al-Jami rahimahullah si katika kibaru ulama? Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i rahimahullah ta'ala si katika kibaru ulama? Unaposema kibaru ulama unawakusudia kina nani? Tayib, je, hawa hawaja wajeruhi watu na makundi yao? Je, hawa hawajawaunga mkono na kuwatia nguvu watu wenye kuwajeruhi wazushi, Na watu wa bid'a na mahizbi na watu waliopinda, kina Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, kina Sheikh Al-Albani hawajamuunga mkono Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwa kazi ilikuwa akiifanya. Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Albani na Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhim hawajamuunga mkono Sheikh Rabi' kwa kazi aliyoifanya. Sasa ukisema maneno haya waachiwe kibarul ulama, unamkusudia nani katika kibarul ulama? Lakini mahizbi siku zote wana talbis. Sasa mimi nataka, kuna maneno nataka niyasome, mtayasikia pia yatawekwa hayo, kwa sababu alishawekwa pia siku za nyuma wakati tukizungumzia kadhia ya Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Rabi'. Sheikh Rabi' Ibn Hadi al-Madkhali sasa ni mzee, mtu mzima, karibia miaka 94 hivi, anakaribia, mtu mzima, bado yuko Madina. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi na mlinde na urefushe umri wake katika taa, aendelee kuunasihi umma huu. Allah ameurefusha umri wake mpaka amefika zaidi ya miaka 90. Katika maulama watu wazima walikuwa al-Mamlakatu al-Arabia as-Saudia. Siku moja alikwenda ziara kule Al-Unaiza katika markazi ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen akampisha Sheikh Rabi akafanya muhadhara pale. Baada ya Sheikh kumaliza muhadhara ule, sauti iko wazi kabisa kwa YouTube. Zamani ilikuwa lazima tutembee na kanda za kuwasikisha watu. Sasa hivi YouTube, hiyo simu yako ukiwasha tu ukifungua utaona hapo.
وإننا نحمد الله سبحانه وتعالى أن يسر لأخينا الدكتور ربيع بن هادي المدخلي أن يزور هذه المنطقة حتى يعلم من يخفى عليه بعض الأمور أن أخانا وفقنا الله وإياه على جانب من السلفية، طريق السلف، ولست أعني بالسلفية أنها حزب قائم مضاد لغيره من المسلمين، لكن أريد بالسلفية أنه على طريق السلف في منهاجه، ولا سيما في تحقيق التوحيد ومنابذة ما يضاده. ونحن نعلم جميعا أن التوحيد هو أصل البعثة التي بعث الله بها رسله عليهم الصلاة والسلام، كما قال الله تعالى: وما أرسلنا من قبلكم من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. زيارة أخينا الشيخ ربيع بن هادي إلى هذه المنطقة وبالأخص إلى بلدنا عنيزة لا شك أنه سيكون له أثر، ويتبين لكثير من الناس ما كان خافيا بواسطة التهويش والترويج وإطلاق العنان، إطلاق العنان للسان. وما أكثر الذين يندمون على ما قالوا في العلماء إذا تبين لهم أنهم على صواب.
Anasema katika taaliki ya muhadhara wa Sheikh Rabi', Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema innana nahmadu Allah subhanahu wa ta'ala an yuyassira li akhina ad-Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali an yazura hadhihi al-mantaqa. Hakika sisi tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumfanyia wepesi ndugu yetu Dr. Rabi' bin Hadi al-Madkhali kututembelea katika mji huu, hatta ya'lama man yakhfa alayhi ba'd al-umur anna akhana waffaqana Allah wa iyyahu Ala janibi salafiyya, ili wajue wale ambao hawajui baadhi ya mambo kwamba ndugu yetu Allah atuwafikishe sisi na yeye yuko katika upande wa salaf. Walastu a'ni ala janibi salafiyya tariqi salaf, njia ya salaf. Walastu a'ni as-salafiyyata annaha hizbun qa'imun yudaddu lighayrihi min almuslimin, sikusudii kwamba salafia ni kikundi chama kilichokuwa dhidi ya Waislamu. Lakini uridu bisalafiyya annahu ala tariqi salafi fi manhajihi, lakini mimi ninakusudia salafia njia ya salaf na manhaji ya salaf. Maneno haya Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ameyazungumza. Mimi nilikuwa nayo katika shariti kanda nilikuwa nayo zamani, tutumia kanda inaitwa Ithaful Kiram jina hilo. Lakini maneno haya pia kuna mtu ameyakusanya akaandika kijitabu kidogo, risala ndogo chaitwa Athanaul Badi'u, kwenye ukurasa wa 21. Kitabu hiki kilitolewa tangu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen yuko hai, na kaseti hiyo ilirekodiwa na ikatambaa wakati Sheikh Rabi, Sheikh Ibn Uthaymeen yuko hai, na wao waijua na hawawezi kujibu hata siku moja. Niliuliza maswali kina Barahiani na hao kina Dr. Islam pia niliwahi kumuuliza kuhusu hili. Nyinyi mnasema kuna Hizbu Salafi, kwamba Ibn Uthaymeen kasema. Ibn Uthaymeen amtoa Sheikh Rabi kwamba hakusudii kuwa yeye ni huyo. Lakini siku moja alipigiwa simu Sheikh Rabi kutoka Holland na vijana wa kisalafi kule. Sheikh Ibn Uthaymeen alipigiwa simu, wakawa wanamuuliza Shekhe, wanamwambia kuna baadhi ya watu wanawatahadharisha wenzao wasimsikilize Sheikh Rabi. Hiyo pia kwa YouTube iko, leo nimeisikiza. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema ra'ayna anna hadha ghalatun wa khata'un 'azim, sisi tunaona kwamba hili ni kosa kubwa, tena ni kosa kubwa, swala la kuwakataza watu wasimsikilize Sheikh Rabi ni kosa kubwa sana. Wa Sheikh Rabi min ulama'i sunnah min ahli alkhair, Sheikh Rabi ni katika maulama wa sunna na ni katika watu wa khairi. Wa aqidatuhu salima, na itikadi yake iko salama, imesalimika. Wa manhajuhu qawim, na manhaji yake imenyoka, iko salama. Akida yake iko salama na manhaji yake imenyoka. Msije mkasema kuna salafia jadida kwamba Rabi kansha Ibn Uthaymeen awakadhibisha. La kathara Allahu amthalakum, kwamba sio hivyo, huyu ni mtu yuko sawa, lakini anaeleza tatizo lilipoanzia, na hili nyinyi mlishike, msibabaishwe na wakina Dr. Islam. Asema lakin lamma kana yatakallamu ala ba'd ar-rumuz عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. Lakini Sheikh Rabi alipoanza kuwasema baadhi ya viongozi wa watu waliokuja nyuma, alipoanza kuwatahadharisha baadhi ya mashekhe wao, ndipo na wao walipoanza kumpa kasoro hizi. Huyu kazi yake kuwatoa watu madakhila hawa mabahith wanasema kwamba hao usalama wa taifa hawa. Pia kina Sheikh Rabi wameambiwa hivi, kina Sheikh Muhammad Aman al-Jam mabahith, hawa kazi yao kuwagawa Waislamu, watoa huyu ingiza huku, mpaka watu wa sunna, watu ambao itikadi yao kwa maana wafuata kitabu na sunna na manhaji ya sahaba. Manhaji ya sahaba ipi? Manhaji ya sahaba ni kuwatetea ikhwan muslimin na kuwatetea munharifin na kuwakingia kifua kama wanaofanya kina Barahiani. Anaandika wazi kabisa kuwatetea kina Salman al-Auda, kina Safaru al-Hawali.
Tena huyu na kitabu chake kile alichokiandika, kama wakimjua kule Saudia kenda mfunga. Hawatetea watu munharifun. Mushtaba anakuwa hivyo. Huu Safar ndio huyo, wewe ndio unamtetea, kumbe ni maslahi yako naye, afu hajachukua pesa huko. Ndio wewe. Ingia ndani. Lakini vile wajua jamaa wana sura 10 10 hawa. Sasa Sheikh Rabi rahimahullah hafidhahullah ta'ala alipokuwa tatizo kubwa la hawa watu ni sababu aliwatahadharisha watu dhidi ya Sayyid Qutb, kwamba maslaki yake huyu Sayyid Qutb ni takfir. Watu wananasibisha kwamba haya ndio madhhabi ya mawahabi, mawahabi kazi yao kukufurisha Waislamu, kumbe ni madhhabi ya takfiri ya Sayyid Qutb. Haya mambo ya kulipua lipua ni madhhabi ya Sayyid Qutb. Jamani, vitabu vyake ni hivi na hivi na hivi. Angalia kitabu cha Sayyid Qutb, kitabu fulani awatukana masahaba, amtukana Uthman bin Affan, amtukana Amr bin al-As, Muawiya bin Abi Sufyan. Haya madhhab gani? Sheikh Rabi ameandika Mata'inu Sayyid Qutb fi madha? Fi sahaba, kitabu ameandika na ushahidi kaleta, lakini hawataki ushahidi wao. Hata ulete alfu adilla. Amesema hivi kwenye fi dhilali al-Quran, amesema hivi kwenye kitabu chake limadha a'damuni, amesema hivi kwenye kitabu kadha, ametaja vitabu vya Sayyid Qutb, al-adalatu al-ijtimaiya, ana vitabu vingi kaandika Sayyid Qutb, bali anahukumu mpaka kina Qaradawi wenyewe. Mimi na kitabu kimoja cha Qaradawi kinaitwa sio Sahwatu al-Islamiyya fi al-marhalati al-qadima, niko nacho siku nyingi tangu miaka ya 90. Anazungumza mule kwenye kitabu kile kwamba vitabu vya Sayyid Qutb ndivyo vilivyowatoa watu vijana kuingiza katika madhhab ya takfir, kukufurisha watawala na kuleta misimamo ya kutaka kuua watu na kulipua. Hivi vitabu vyake viko wazi. Sasa Sheikh Rabi alichokifanya ni kuchukua kwenye vitabu vyake akaandika vitabu maalum, Adhwa Islamia, Mata'in Sayyid Qutb. Someni hivyo vitabu uone zile adila. Na ndiyo maana tangu alipoandika vitabu hivi Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala, hakuna aliyethubutu kumjibu. Na mashekhe wengi katika wale mashekhe wakubwa ambao ni waalimu wake pia wakabainikiwa kwa kitendo alichokifanya Sheikh Rabi hafidhahullah ta'ala. Sasa kuna kundi la watu la watetea wale kina Safarul Hawali, oh, kwa lazima Sayyid Qutb huyu mbona kama makosa, hata Imam Nawawi, hata Ibn Hajari, hata fulani, mbona Mwatoi, mbona Suyuti, mbona hivi? Ndio lugha zao hizo mahizbi, ili mradi Sayyid Qutb asiguswe, untouchable, sio usimguse. Ana juhudi kubwa, mtu kanyongwa bwana, utamgusa vipi? Ukimgusa tu shoti ya umeme. Sasa ndio dini ya vipi? Mpaka wengine wakaja kina Abdurrahman Abdul Khaliq na wengine, lakini pamoja na hayo pia ana mema yake. Kwa hiyo mnapozungumza katika jarhi na mtaje na mema, manhaji ya muwazanat. Sheikh Rabia katika kitabu maalum kabisa akakitaja, leo anajua manhaju ahli sunna fi naqdi madha, fi naqdi rijal, sio watawaif, kitabu madhubuti kabisa. Kama huja kisoma kitabu hicho si rahisi kujua masala ya kielimu katika mlango huu wa aljarh wa ta'dil, na hasa hasa katika kuwakosoa watu, lakini vijana wavivu wa kusoma. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo shida kubwa imeanzia hapo. Hawa kina Barahiani ukisikia jadida, majadida, basi ujue sababu ni hiyo, hakuna kitu kingine. Lakini Sheikh Rabi alipowagusa tu, kwa hiyo hapo hawatamsikiliza Ibn Uthaymeen wala nani. Ndio katika maswali niliyomuuliza yule daktari Islam, wewe Dr. Islam umekuja kumtetea Barahiani na watu wake. Huyu kaandika kijitabu kijijarida hiki, kijarida cha udaku kimejaa matusi dhidi ya wanawachuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa, na wewe wajua, na umekuja umefikia kwake na umepewa muhadhara. Katika muhadhara wako maneno yako yaelekea kumuunga mkono yeye na kuwakandamiza wale wanaotetea dawa salafia na kuwatetea hawa maulama. Ukasoma fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala kwamba kuna hizbu salaf, hawa wanafanya ile salafi ni yao kama chama hivi. Katika maneno aliyozungumza nitayataja kidogo hapa tumalize muhadhara wetu.
Nikamuuliza swali, kama ndio hivyo kuna hizbu salafi na ndio sisi mnaotuita sisi hawa salafia jadida, wewe waita hizbu salafi, wengine waita jamia, wengine waita kadha, na mashekhe zao ni Rabi al-Madkhali na Muhammad Amani al-Jami. Huyo Sheikh Ibn Uthaymeen unayosoma fatwa yake azungumza wazi akisema kwamba mimi nataka watu wajue, hamjajua bado, mimi nataka watu wajue kwamba huyu Sheikh Rabii huyu yuko katika upande wa salafia, njia ya salaf. Sikusudii usalafu chama au hizbu iliyosimama dhidi ya Waislamu, sikusudii hivyo, namkusudia Sheikh Rabii katika njia ya salaf. Kama wewe ni salafi wa kweli na manhaji yako iko safi imetakata, yaseme maneno haya mbele zako, maneno ya Ibn Uthaymeen, sio maneno ya Sheikh Rabii, maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala yanayomhusu Sheikh Rabii. Alafu mtoe katika maneno yako, alafu endelea, tuingize sisi. Sisi watu wale maadui zako. Maana akasema mambo haya sio kama yameanza hapa Kenya, Tanzania sio au East Africa. Mambo haya yameanza huko kwa Arabuni. Nyinyi hamjui sera yake. Ipi unayojua wewe zaidi ya haya aliyozungumza Barahiani na watu wake? Kuna lipi jipya utakalozungumza wewe? Kwamba yeye anataka kikao maalum, tutakusubiri na hicho kikao maalum. Lakini hawa jamaa wamekusanyika, wako baadhi yao wako dhahiri na wengine wako nyuma ya pazia. Wanajitokeza mmoja mmoja. Katika waliojitokeza kuonyesha kwamba maslaki zao ni mbovu na manhaji zao ni mbovu ni Dr. Islam. Mimi ninavyojua ni dokta wa mambo ya mabenki huko. Sasa kama wasema tofauti mtatwambia. Daktari, mtu anasoma daktari huko. Doktora ya nini? Kuna jamaa wangu mmoja kwa rafiki yangu Allah yarhamu, ilikuwa mara nyingi tukimlingania alitoa mzaha na hivi, akawa kuna kipindi anafanya shahada ya pili kule Umdurman, Sudan. Alipomaliza ile digrii yake ya pili akaanza ya tatu, lakini akawa ajiita dokta kabla hajamaliza. Sasa nikamuuliza jamaa yangu, sasa wewe fanya doktora ya nini? Kwani shahada yako ya pili na tatu ni nini? Anambia, mimi shahada yangu ya kwanza naandika syllabus ya lugha ya Kiarabu kutoka darasa la kwanza mpaka la 4. Alafu PhD la 5 mpaka la 7. Syllabus ya lugha ya Kiarabu huko maskuli. Si mmenielewa? Hamjanielewa bado. Unaweza kusikia mtu daktari kasoma nini? Wako wasoma vitu vya maana, lakini kuna watu wasomea vitu hivi. Yaani yeye PhD yake ni kuandika ile shahada yake ya pili, magister, master, anaandika mtaala wa lugha ya Kiarabu. Mnanielewa? Kwamba watoto watasoma vipi lugha ya Kiarabu kwenye shule za msingi Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtaala wao kutoka darasa la kwanza mpaka la 4. Hiyo shahada tayari. Ana master huyo. Shahada ya pili ambayo ni ya tatu sana, PhD, Doctor of Philosophy, anakuja pale amefanya kutoka darasa la 5 mpaka la 7. Kamaliza miaka miwili aandika. Alafu mimi daktari bwana. Sasa nyinyi watu wa maskuli mna taabu sana. Kusoma maskuli ni jambo zuri, lakini pia msome dini. Lakini sasa kuna watu anaweza kupita madrasa huko kwao, kasoma madrasa, kajua kusoma Qur'ani, pengine babake alimpeleka tahfidhi akahifadhi Qur'ani, alafu akasoma kidogo kama ni 40 Nawawiyya na kadha na hivi, akahifadhi hadithi hapa na pale, akaendelea na maskuli, akasoma akamaliza chuo na digrii yake, lakini ana maarifa. Akiwa kule chuoni kule anaweza hata kuwasomesha wenzake tarawih kahifadhi, si alipita madrasa, alafu si awazidi wale wenzake, sawa? Au anaweza kutoka hapo akapata nafasi, kwa sababu amemaliza form 6, akapata nafasi kuna Jamia Islamia au kwenda Ummul Qura au kaenda Sudani au wapi akasoma kule, akasoma dini, sheria, lakini kwa shortcut. Mnaelewa? Haja kuwa na misingi yote. Nazungumza watu wengi, kuna watu wa hivyo tunawajua. Alafu baada ya pale kwa shahada ile aliyokuwa nayo anaweza kuna zake ya Jamiat al-Alamia al-Afriqiya fi Sudan, labda International University of Africa Khartoum mathalan, akaendelea na masomo yake ya secular, akasomea ualimu mathalan, digrii ya pili na ya tatu, akirudi daktari. Lakini daktari huyu vipi? Si hao tunawajua mashehe. Kuna shekhe mmoja kwa rafiki yangu, wakati mizozo na Bariadi ilipoanza, simtaji, lakini nikisema hivi hata Bariadi atakuwa mjua ni nani. Walikuwa wakisoma skuli pamoja hapo Karimjee, Sagara. Hajasoma dini, kupita madrasa kidogo. Anambia basi bwana, sisi tukaenda, mimi na mwenzangu, yule mwenzake simtaji, tukaenda bwana pale Tamta, tukamfuata shekhe mmoja, tukamwambia bwana, sisi tutakujua lugha bwana. Akasema tafuteni Aljadidu. Mwajua Aljadidu nyinyi? Basi tukasoma Aljadidu bwana, hata tukufika nusu. Shekhe mara enda huku mara enda kule, atupiga chenga bwana. Lakini mwenzangu akapata kazi kule Unguja, akafanya kazi Unguja, mimi nikaenda kule tukakutana, wana shahada zao za form 4 hapo. Tukapata nafasi ya kwenda kusoma Madina, tukaenda kusoma Saudia, mimi nikaenda Madina, akaenda Riyadh kwa shahada za form 4, lakini huku kulikuwa tunataka kusoma Aljadidu. Si mnanielewa? Kule wakaingia Madina kama ni mahadi lugha na nini, wakaendelea wakapata degree. Wewe unatasawari kitu gani kwa mtu kama huyu kwamba atapata elimu gani? Sasa hizi elimu za shortcut hizi zinatusumbua sana. Hizi shahada hizi zinawasumbua sana. Kuna vijana wanapitia kwenye kusoma elimu katika mfumo huo na shahada zao zinawaghuri. Mimi nazungumza masala ya kughurika na shahada. Mimi bwana nina shahada hivi na hivi na hivi, mimi na degree mimi. Ya nini? Msingi wako uko wapi katika ilmu? Unao? Kwa hiyo watu wa kuheshimu kwa sababu ya shahada. Ndio huyu bwana sasa katika maneno aliyoyazungumza anazungumza, anasema huyo ambaye wewe wataka mimi nijue hali yake kadha kadha. Ha? Pengine yeye huyo anayekuzungumza pia hajamfikia katika mustawa. Kwa nani kukwambia kwamba mtu ukitaka kumzungumzia mtu mwingine mpaka uwe umemfikia? Si ulizungumza ile haki kwa ilmu. Tujalie kwamba huyu Sayyid Qutb ana ilmu nyingi kweli kweli kuwashinda watu wengine. Basi akikosea ndio asizungumzwe. Mashehe wangapi wamekosolewa katika mutaqaddimina na mutaakhirin, wamekosolewa na watu walikuja nyuma huko baadaye, na hawafikiki elimu. Ulama wangapi waliotangulia zamani, watu wa karne ya 4, ya 5, ya 7, ya ngapi, wamezungumza maneno ya kiilmu na wakakosea, wakaja wakakosolewa na watu waliokuja katika wakati huu kwamba hapa makosa, na hili zalla, na hili kadha, huyu ni mubtadi au huyu kadha. Mangapi? Je, wawafikia wale kielimu? Uje kulecho kiji PhD chako ndio watu wasikuzungumze. Sasa hizo ndio njia za kiikhwani, hizo ndio njia za kiikhwani. Kwa hiyo maneno ni mengi na haya tuliyozungumza yanatosheleza. Tutaangalia majlisi nyingine inshallah katika wiki inayokuja. Tutaka tuzungumze kuhusu manhaji yake huyo mtu kwa mujibu wa vile anavyozungumza. Sasa nataka watu wasisikize porojo, wamsikize yeye mwenyewe kwa mujibu wa maneno yake. Je, ni salafi? Kwanza haya tu aliyozungumza hapa kuhusu jarh wa taadili yanaonyesha kwamba ni mtu imma manhaji yake ni munharif au ana dhaifu katika masala ya kiilmu, hasa katika milango hii. Wa in idda'a alilma, hata kama atadai elimu. Hatudai kwamba sisi tuna elimu nyingi, twajua sana kuwashinda, lakini tunachokijua lazima tukizungumze kwa haki, na kile ambacho kinastahili kuzungumzwa kitazungumzwa kwa haki mahala pake, sio kile kinachojulikana cha semwa mahali popote. Lakini tuangalie yale ambayo yana athari katika umma, taathira inakuwa ni mbaya kwa shababu, kwa sababu ya fatawa za hovyo za baadhi ya watu.
Wanaojisitiri nyuma ya sunna, sisi hatutazinyamazia, tutazungumza pale tutakapoona kwamba hapa kuna maslaha ya kuzungumza. Sasa wakijitokeza watu 200 wa kumtetea 1000, wala sisi hatuna shida nao. Sisi tunataka yeye kwanza abainishe haya maneno aliyozungumza Ibn Uthaymeen, kwanza kayatoa wapi, kwamba Ibn Uthaymeen kasema, amesema alikuwa atakasikizishe kaseti ya Sheikh Al-Fauzani, haya aisikizishe maneno ya Sheikh, aisikizishe maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, tusikie hicho ambacho amekisema Sheikh Al-Fauzani, je, kinaendana anachokizungumza yeye? Kadhalika atuambie kuhusu Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali kwamba huyu anatuhumiwa kuwa ndio muasisi wa Hizbu Salafi, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anamtoa katika hilo. Je, yeye yumo au hayumo? Watetee maulama. Katika kuwatetea wanawachuoni wa Ahli Sunna ni miongoni mwa alama ya kuwa wewe ni as-salafi al-haqiqi, as-salafiyu ala al-jadda. Hiyo inaonyesha hivyo. Lakini ukiwa unapinda pinda hivi na kufunika maneno, hilo halitakusaidia kitu. Na wala usighurike kwamba kuna watu wengi wa kufuata, watu wengi wa kusikiliza, hawatakusaidia chochote. Na wala sisi hatuna munafasa na wewe, labda tunataka hicho cheo ulichokuwa nacho hapo msikitini. Hatuna shida na msikiti wako, wala hatuna shida na wanafunzi wako. Hao tuliokuwa nao sisi watutosha, hao tulionao hapa sisi watutosha kuwasomesha. Alhamdulillah, Allah ametuletea, twasoma, twasomeshana, twasaidiana katika kheri. Sasa ingekuwa wanafunzi wetu wote umewachukua wewe, tukasema sasa pana nini? Pana upinzani sasa, katuchukulia wanafunzi, sababu sisi tuna kazi nyingine zaidi ya kusomesha. Katuchukulia wanafunzi wetu bwana. Lakini hakuna hilo, wala hatuna sababu ya kuminyana katika hilo. Waangalie ndugu zako masalafi kazi wanazozifanya. Wewe toka siku moja kisirisiri, nenda pale Mahad Imam Shafi pale Ghufail Nyali, kaangalia ile kazi inayofanyika pale. Wewe waiweza? Mpaka useme wahusudiwa. Wahusudiwa kwani waiweza lipi liliwashinda watu? Kaangalie tu, wewe waweza kufanya hivi au waweza kutoa mihadhara tu? Sasa ukidai kwamba wahusudiwa, si bughdha, si na kadha, haya ni maneno tu ya kihuni, hayana faida yoyote ya kutaka kuwadanganya watu. Allah wahifadhi duati ahli sunna na wahifadhi mashaikh wao dhidi ya hasad na husda za wenye husda na chuki za wenye chuki. Allah tuhifadhi sisi na shari zao. Lakini haya ndio ambayo yametudhihirikia katika majalisi hizi tatu, na insha Allah majalisi nyingine zitakazofuatia tutakuja kuwatangazia rasmi kwamba tutaendelea na kitu gani baada ya hapa. Nimerefusha maneno leo. Unataka kusikizisha Sheikh? Kwa angesema huyu bwana ana manhaji kiikhwani, lakini mwisho imekuja kugundulia kwamba ni jisururi ikhwani, kumbe sururi ikhwani, na hajadhulumiwa kwa mashekhe wamefungwa wengine miaka 10. Wamefungwa kwa kosa gani? Wewe uko kwenye nchi ya Kiislamu imetulia, ina khairat, ha? Ufanye balbala, washawishi watu wafanye mapinduzi na lugha za kuleta uasi, maana yake nini? Ndio maana haja ahli sunna hiyo. Sasa yote yamewekwa wazi haya. Wewe ukitafuta, ukimtafuta Salman utampata. Lakini maikhwani huko duniani wanapiga kelele kweli kweli kwamba masheikh Saudia wamefungwa. Angalia masheikh wakizungumza haki wanafungwa. Ukionekana watetea Palestina, sijui vaa bendera ya Palestina, wafungwa. Ni uongo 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 uongo. Angalia Muhammad bin Salman wanasema hivi. Kuna mmoja azungumza, angalia amemtoa yule Maghamisi pale Kuba, akamweka yule Jami yule Ruheli pale, kwa sababu tu amezungumza neno la haki. Lipi? Mlaghamisi ana shatahati chungu nzima, mpaka mwisho anasema natamani mimi katika, asema mimi katika matamanio yangu, katika mambo ninayofikiria, katika zile vision zangu ni kuanzisha madhhabi ya tano. Sio madhhabu nne: Hanafia, Malikia, Shafiia, Hanabila, si wako hivyo kwenda kama Ghamisia sasa. Sima ikhwani wako kwa YouTube huko. Nasema nitakuwa naanzisha madhhabi ya tano mimi. Ni maneno yako wazi kabisa.
Azungumza maneno ya ajabu ajabu, mziki halali, si nini halali. Bado umweke imamu wa Masjid Quba, msikiti ulioasisiwa na masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam, umweke mtu wa namna hiyo? Mziki halali, nini halali, halali. Kwa hiyo akaondolewa pale, akawekwa Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili pale. Basi wamepiga kelele kweli kweli. Mahisbi ndio tabia yao walivyo. Allahu almusta'an, Allahu almusta'an. Naam, tafadhali. Hii maneno yatarefuka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, kwa faida hata kama tujibiwa sasa hivi, mimi nilikuwa nataka ni pamoja, kuna mihadhara imetangulia kubainisha baadhi ya mambo, lakini nataka kama tu kutupa msaada katika hii miji yetu. Kuna hii thanawiyati mitawasitat, yani miji kama Tanzania au Kenya, na wanafunzi wanasoma tangu zamani, na baadhi ya mashekhe wamekwenda kusoma mamlaka miaka mingi hiyo ya zamani, wakarudi wakafanya juhudi kama hizo masala ya tauhidi, mambo ya shirki, mambo ya bid'a zimekatazwa katazwa sana. Pamoja katika upande wa masala manhaji kidogo kulikuwa kama kuna udhaifu. Wanafunzi wakasoma katika misingi hiyo mpaka na wao wamekuwa maduati, mpaka limekuja suala la dawa salafia. Labda kuna kitu mimi naona kuna haja ya kubainisha, kwa sababu kwanza hawa wanafunzi kukubali kwamba walimu wao kwamba hawapo katika manhaji ya sawa kuna utata, na utakuta wanauliza kila siku kwamba tatizo ni nini, kwa sababu mtu amesoma mamlaka, mbona ana hivi, anajuana na huyu, tatizo ni nini? Sasa kuna haja ya kukaririwa. Naona mihadhara ambayo ikifanyika wakati wa mwanzo ule kuhusu dawa salafia, hata kama isiwe kwa mfululizo kama hivi, lakini labda kulikuwa na wakati, kuna siku ya darsa kuhusu manhaji hapa katika wiki. Naona kama kuna haja shekhe ya kuzungumza, kwa sababu kuna utata mwingi. Mtu anaweza kumaliza katika hizi madaris, hata muda mwingine akamaliza kulia, lakini paka bado pana giza kubwa kuhusu mambo ya manhaji, ima kuhusu mitaala anaosoma au walimu wanaomsomesha. Lakini upande wa pili kuna kitu umekigusa, hawa maduati ambao wapo huku wamesoma mamlaka na wengine waajiriwa. Ni kweli wanapokuwa wako katika macho ya Saudi Arabia, labda wakiwa na wenzao wapo katika hilo, lakini wanapokwenda kwa wanawachuoni wana lugha nyingine wanatumia. Kuna baadhi ya mambo situmediriki mimi kuna mambo nayajua, siwezi kusema hivi, lakini nilishuhudia sura kama hizo. Yani mtu anaweza kwenda akazungumza kitu kingine, lakini anavyolingania huku akirudi ni vingine. Hata misaada, mtu anaweza kuulizwa, kweli unataka ujenge madrasa, utaweka mtaala unaolingania dawa salafia, anaitikia, lakini ukija huku ni mpinzani. Hata tumeshuhudia mengine. Sasa sijui kuna haja kutaja baadhi ya wakati katika mihadhara ukifanya, au sijui nitakuwa ndo mambo ya kuhusudiana yataingia tena hapo, sijui. Lakini mimi nazungumza kitu ambacho tunakijua.
Naam.
Sasa vijana unaweza ukazungumza naye, sisi tunapitia kwenye mitandao, hata hizi unavyozungumza watu wazungumza matusi mengi kuhusu habari ya Pongwe, husda, mambo mengi, lakini unajua kwamba huyu kwa hii thanawia zetu akisoma mpaka akimaliza hawezi kujua kitu kinachozungumzwa, wala makala aliyoandika Dr. Islam ukisoma kuelewa kwamba kinachozungumzwa hapa ni nini na anachokisema yeye ni nini ni ngumu. Na ndio maana baadhi ya vijana waliona kwamba jawabu ashapata na wampata nguvu, kumbe anachokizungumza ni kitu kingine, lakini kujua kwamba ile maslaki anayotumia, kwa nini amekwepa katika swali, kwa nini ile nukta ya msingi anaondoka, ataenda kuleta kitu kingine. Sasa huyu mwanafunzi amesoma mpaka amemaliza hii thanawi yake, hajapata hiyo misingi ya dawa salafia na kujua njia za hawa munharifuna wanazotumia ni zipi. Atamaliza naye atachukua njia ile ile, atadai salafia, ataona sasa hapa kuna upinzani, markaz kwa markaz, wanafunzi wao huku kuna kadha. Sijui kuna haja mimi naona ya kufanya ile mihadhara tena kuhusu hii dawa salafia na hii misingi, lakini hawa mabwana kuna mambo mengi tustahi, huenda tukafa tusiyaseme, lakini tunayajua mambo ambayo hawa wanafanya ujanja kuhusu hii dawa na wanavyotukandamiza. Wallahi lau Wanawachuoni wangejua na wale wanaotoa misaada kwamba hawa katika nchi kama hizi wanavyofanya kuna mambo wasingewapatia. Lakini tumeshuhudia baadhi ya mambo, mtu anaweza kuuliza akadai analingania wa salafia, akaandika takriri ya uongo, huku akataja madaris nyingine sio za kisalafi. Lakini sasa anapokuja huku yeye anakuwa mpinzani wa idhaa. Sasa sijui dhulma hizi, naona baadhi ya mambo mimi naona afike mahali Sheikh pia yafichuliwe kwamba hawa watu ni warongo, si wa kweli.
Haya, kuhusu barakallahu fi kuhusiana na suala la hao vijana wanaosoma katika hizi marakiz au maahidi zilizopo katika nchi yetu, kama ni marhala za idadia au thanawia, kwa mashekhe waliokwenda kusoma nje, lakini manahiji zao zikawa haziko sawa, wanapotahadharishwa wao au mashehe zao, wao wanaona kwamba wanaonewa na hawakubali, na kila siku uliza maswali hayo kwa hayo.
Barakallahu.
Haya ni maradhi yapo na sisi tunayajua, kwa sababu watu wengi hawajui historia, wanaona kwamba sisi tulipokuja humu basi ilikuwa mwanzo kabisa ni kuanza kushambulia watu na kuwatahadharisha. Wanaona hivyo kwamba tumekuja tumeshawakuta watu wametangulia na dawa tayari, sunna iko, lakini sasa utafuta kundi na umaarufu kuja kugawa watu, wanawatoa watu katika sunna, lakini hawajui kwamba sisi tuliporudi kutoka kusoma, baadhi ya mahizbi walipojua tu kwamba sisi msimamo wetu ukoje, wao ndio walianza kututoa na kututahadharisha kwa watu. Nadhani hili wenye kufahamu historia wanalijua hili. Sisi tulikuwa tunatarajia kwao kheri, kwamba labda tukikaa nao tutawanasihi kwenye hili, kwenye hili, kwenye hili. Kuna mambo wameghafilika, kuna mambo hawakuyajua, kwa dhana nzuri, dhana nzuri tu kwamba hawa bwana alhamdulillah, hapo walipoanza hapa na mpaka walipofika, kuna mambo mengine ukiwaambia watajirekebisha. Uzuri sio kukaa nao mbali, ni kuwanasihi warekebishe, waachane na hiki, waachane na hiki, waachane na hiki. Lakini wao waliposhtuka tu kwamba hawa wasikiliza wale kina Rabi al-Madkhali, kina Muhammad Aman al-Jami, wao ndio wakaanza sasa kututahadharisha. Na muadhara wa kwanza kabisa ulifanyika hapa Tanga, ukiongozwa na Abu Hamza kutoka Kenya na genge lake. Ilikuwa mwaka 2006 2007 hivi ilifanyika hilo. Kwa hiyo wao ndio walianza mashambulizi. Mashambulizi yakaenea mpaka katika baadhi ya maeneo yao ambao wao wana mamlaka nayo. Sasa watu watujua kwa kheri kwamba tuko pamoja nao. Vipi? Mbona vipi shehe, kuna nini? Hausikii mimi nikizungumza chochote. Mimi niko hapa Pongwe. Shehe, kuna nini? Mbona nimesikia nini? Haya, yasemekana kwamba wewe si hivi, wasema hivi, wewe hivi. Mmenisikia? Tumeambiwa. Na zimekuja barua za kukuzuia wewe usizungumze. Umeelewa? Hii ni kazi. Mimi barua mpaka leo niko nazo. Na tarehe zake. Sasa urejee tarehe za barua na tarehe za mihadhara. Utaona pale kwamba wao walitangulia kutuzuia. Sasa watu wamekuja, angalia sasa, angalia kheri. Watu walikuja wakataka kutukutanisha sisi. Walikuja mwaka 2007 sijui 2006 2007. Bado nakaa hapa. Walipokuja, nitataja kidogo maelezo kwa ufupi lakini pasharifuka, lakini nikataja kitu hapo. Nataka niwafikishe mahali muone. Walipokuja wale watu huku na huku, baada ya kunishawishi mimi nikasema kwa haya yaliyofikia sasa hivi, kwa sababu wale wanatutahadharisha sisi wafanya mihadhara, mabarua kama hivi, nyinyi mmetoka Moshi, Arusha, mmekuja hapa kwa sababu ya maneno mliyopata. Mwaonaje tukafanya kijimnakasha cha ndani, mimi na huyu Baraiani? Wale kuna sawa sawa sawa, no, shehe, maana unajua shehe bwana, dakika mbili tukashaangushwa huyu. Sasa wanajiamini kwamba sawa, haina shida. Shehe apigiwa, sema shehe hataki mnakasha. Mnakasha wa nini? Yeye alete hoja zake. Si ushaanza wewe, si ushaanza kutuhumu? Ushamtuhumu Sheikh Muqbil, ushamtuhumu Sheikh Rabi na wengine. Sasa wewe wataka hoja zangu za nini? Si tukutane sasa tuzungumze.
Mimi nikashuhudia kwamba lazima tufanye mnakasha mbele yake. Tukaenda mpaka ofisini kwake. Tuko njiani sisi hatujafika, tuko barabara 4 pale. Hatujafika ofisini kwake, wakati ofisi barabara 19. Yapigwa simu, sasa shekhe tuko njiani tunakuja naye sisi. Kufanya nini? Mnakasha. Hakuna mnakasha. Gari zikasimama pembeni. Anaona vipi mbona twendi? Wajua bwana. Wajua nini? Na vitabu wamebeba wao wameingiza kwenye gari. Shehe amesema hataki mnakasha. Na mimi basi rudisheni nyumbani. Mzee Abdallah tulikuwa naye pia. Hapa leo hakuja katika muhadhara, lakini tulikuwa naye pia. Hataki shehe, kagoma. Nikamwambia mimi basi nirudisheni nyumbani. Sasa wale huku na huku wakaona sasa tukimrudisha huyu itakuwaje? Twende naye hivyo hivyo. Tukaenda pale. Kaingia na vitabu na maboksi ya vitabu pale. Nikamwambia mimi kuna mambo ambayo naona ni ya kimukhalafa, nyinyi mko nayo, hamko sawa. Lakini sijapata nafasi hata kuzungumza na nyinyi. Mimi nimetoka masomoni karibuni. Na mimi nilikuwa mwalimu nikisomesha hapa. Bali nilikuwa ni mudiri wa Ma'had al-Faruq. Hivi juzi juzi nilikuwa nikipekua pekua makabrasha yangu nikakuta barua ya kuteuliwa kwa mudiri wa Ma'had al-Faruq. Nilikuwa mudiri pale nasomesha mimi. Sasa nimerudi kutoka masomoni, niko na nyinyi hapa, nataka kama kuna lolote, wakati sijarudi kwao, lakini kama kuna mchango wowote na mimi nitoe. Miongoni mwa hayo ni nasaha. Kwani mimi nikikaa na yeye baraani nikimwambia ikawa watu hawajui, yeye akabadilisha tu, kuna shida gani? Si ndio sawa? Lakini yeye akaamua vita kwanza. Mpaka watu wamekuja, tumekaa, yeye kakaa pale kwenye meza yake, mimi nimekaa huko. Mnakasha. Sema hamna mnakasha hapa. Wewe leta hoja zako, mimi sina hoja za kukupa mpaka ukubali mnakasha. Tukavutana pale, basi alikuwa jambo likashindikana. Yuko bwana mmoja akamwambia kwa ujasiri, kwa sababu alikuwa ni mtu katika wanaofadhili. Akamwambia sasa shehe, wewe umetutahadharisha, mtu huyu hapa nataka kujadiliana na wewe, wewe wakataa. Basi mpeni nafasi hapa msikitini ayafute yale ambayo nyinyi mmeyazungumza, alafu mmuulize maswali. Hilo haliwezekani. Pia akakataa. Hapo ndipo ulipoanza mtafaruku baina yao, hasa watu wa Moshi na watu wa Tanga, markazi kuu hapo. Ile kundi likakatika. Kuna huyu jamaa mtu wa maslahi tu. Ndio mambo yakaanzia hapo sasa. Sasa shehe bwana, hebu tubainishie, kwani wewe umekuja na jambo gani la kutaka kumwambia Hubaraiana ambayo sisi tuko kwenye taasisi yake, wewe waona ni makosa? Huku na huko kanibembeleza, nikaenda muhadhara kule. Hapo ndipo tulipoanza kupasua mambo. Mambo iliposogea kidogo mwaka 2008 nikaletoa barua mimi na mashekhe wa Ansar Sunna hapa Tanzania. Ikafanyika kikao Mombo pale. Ile barua mpaka leo niko nayo. Mwenyekiti wa kile kikao alikuwa kikiongoza ni Sheikh Muharram Juma Doga, Allah yarhamu, amefariki juzi. Ndio alikuwa ndo mwenyekiti kile kikao. Lakini Sheikh Taha Suleiman Bani alikuweko. Na mashekhe wengi kutoka Dar es Salaam walikuwepo. Na kina Barahiani, kina Ali Zubeiri, kina nani, kina nani, wote walikuwepo. Basi nisiendelee sana. Lakini ilikuwa kikao kizito sana kwa Barahiani. Sana, hakutarajia. Na alikuwa tukitoka nje pale labda break kidogo, kuna baadhi ya mashehe mpaka leo wako hai. Wanifinya kidogo mafuta, kanyaga hapo hapo. Simuache leo, ilikuwa sisi hatujui. No, kumbe sasa yeye anajaribu kuzungumza, jamaa sio mimi tu, huyu bwana atawatoa nyote nyinyi. Awaambia, ajaribu kuwashawishi, lakini wapi, nimemkalia hapo. Hii sote sisi nyote nyinyi mmepinda nyinyi. Ambao wewe si ndio unaweza kutukana. Basi pakapita maneno pale, basi tukusanye hoja, tukusikilize hivi, si ilikuwaje? Baadhi yao wakaingia hata kumuunga mkono. Alhasil ni kwamba wao ndio walianza hizi vurugu. Lakini siku zote mtu anapokuchokoza alafu ukimtandika sawa sawa ukamuumiza, basi inaonekana kwamba wewe ndio umemuonea. Sasa walifanya vituko vingi na uadui mwingi, wakiona kwamba wataizima nuru ya dawa salafia. Lakini leo kweli hawa jamaa Ansar Sunna mahizbi waweza kuizuia dawa salafia hapa nchini? Subutu, illa an yasha Allahu rabbi, illa an yasha Allahu rabbi, wasi'a rabbi kulla shay'in ilma.
Angalia dawa ikawa imeenea na imesambaa na watu wanaifuatilia, sasa wanakufa kwa hikdi na chuki. Kwa hiyo watasema kile watakalolisema, wametutoa na nyinyi si mtutoe, tutoane tu basi, sio nyinyi tumewatoa na nyinyi mmetutoa, basi vishe. Kwa hizi lugha majadida sio manini manini, wamekuja watu, wamekuja kuwatoa watu, walikuwa wapinga taasisi. Sasa yale wanazungumza vitu ambavyo tangu mwaka 2008 vyatakiwa ithbati, mashehe zao walishindwa kuleta. Leteni uthibitisho mahali kwamba sisi tunapinga watu kusoma shule, leteni. Hao wanapinga. Wapi? Hao wanapinga taasisi. Twapinga uhizbia katika taasisi. Na haina maana kwamba watu wanasihiwi, hawapeni nasaha, lakini kuna vitu ukileta inadi basi watu wanavuka kutoka kwenye kiwango hicho kwenda kwenye kiwango kingine. Sasa sisi hatutafuti huruma zao kwamba eti tutazungumza maneno haya ndio watatuhurumia, wataacha. Hawezi kuacha. Lakini wale ambao wakati ule walikuwa hawajazaliwa wajue kwamba kulikuwa na kitu hiki, au walikuwa wadogo walikuwa hawaelewi kinachoendelea wajue kuna hiki, au waliokuwa wakidanganywa wajue kwamba kuna hali hii. Umefahamu eh? Kwa hiyo hizi vurugu nyingi zilizokuja, hao wasema hivi, waungana wale, waungana wale, wasema hawataweza kuizima dawa salafia abadan, hawataweza. Kama ilikuwa mtu anayeweza hasa kuizuia dawa salafia CNA na kuiua hii markaz, basi ilikuwa Salim Barahiani angekuwa na uwezo, lakini alishindwa na akanyanyua mikono. Hakuna hata mmoja aliyeweza. Kila anapofanya muhawala Allah anamwangusha. Kullama awqadu naran lilharbi atfa'aha Allah ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Kwa hawezi kufanikiwa biidhnillah alkarim. Kwa hiyo waseme, walie, wababaike, wafanyaje, aje Dr. Islam na mfano wake maelfu, hawataweza kuizima dawa salafia. Dawa salafia itaendelea tu biidhnillah alkarim. Nasallallahu ta'ala yahfadhana wa iyyakum. Kwa hiyo nikirudi katika suala, kuna mashehe tayari waliteleza na walidhalilishwa huko nyuma, walidhalilishwa sana huyu Barahiani sana, wakatukanwa, wakadhalilishwa, wakafedheshwa, wakafukuzwa. Lakini sijui aliwaghilibu vipi na wao wakarudi upande wake na wakawa washambulia mashehe. Sasa sio mimi, huyu Rabii huyu azungumza mtu wazi kabisa. Yule Alizuberi alikwenda kule Msambweni akazungumza akidhani kwamba hajarekodiwa, akarekodiwa akizungumza maneno mabaya kabisa dhidi ya mashaikh. Sheikh Abu Hashim hafidhahullah ta'ala alimradi akamzungumza. Sasa mtu anaonyesha uadui wa wazi dhidi ya dawa salafia na mashekhe wake, kwa sababu shekhe wako akisema ndo walia. Kufa, usilie, kufa. Umeelewa? Kwa hiyo rudini katika mstari, someni sawa sawa. Na ndio madhara ya watu kusoma kwa watu munharifun. Na baadhi ya maduati au baadhi ya mashaikh waliotangulia kwenda kusoma, wengi katika hao walikutana na mkumbo wa kipindi cha sururia katika baadhi ya jamiat. Hili jambo liko wazi, likawaathiri hili. Wengine wanasema mbona washeikh walikuwa tangu zamani haya mambo hayapo. Wewe ulikuwa zamani umemshinda Sheikh Muqbil. Ulikuwa na zamani wamshinda Sheikh Muqbil. Dawa yake ni ipi? Wewe ulikuwa na mwaka 2000. Wewe ulikuwa na mwaka 90. Wewe ulikuwa na mwaka 80. Ya hayuko tayari kashatakharaj. Sasa wenzake alitakharaj nao, mbona wako hivyo? Waulize kwa nini wao wako hivyo, na hii ndio dawa Ibn Baz, ya dawa Ibn Uthaymeen, dawa ya Albani. Kitu gani kiwa kilichowabadilisha hawa? Umeelewa? Sasa usiangalie mbona watu wengi wamekwenda jamia wamerudi. Kuna watu wamekwenda jamia kusoma wamerudi wameingia kwenye usanii. Ni hoja. Na wajua mimi mtu fulani ni msanii huko kwenye si wa kuigiza vitu gani, si bongo movie wapo. Na wajua na huyu kasoma Jamia Islamia. Au nyie mjui? Mtu akasoma Jamia Islamia acheza kwaya mbele za watu, kwaya. Hakuna Mungu kama wewe, afu acheza shekhe. Kasoma Jamia Islamia, nyie hamjaiona hiyo? Iko. Alafu yule pastor asante sana, asante sana shehe, asante sana shehe. Shehe na koti lake acheza. Hakuna Mungu kama wewe.
Kasoma Jamia Islamia. Lakini kawaida tu akifa wali. Ndio watu walivyo kwamba jisufi kubwa kuburi ile, akifa atakuwa wali huyo. Wali mkubwa mcha Mungu. Na wao ndio hivyo hivyo tuko upande wao. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo sisi hatuangalii fulani kenda vipi karudi vipi. Tuangalie manhaji yake na maslaki yake ni ipi. Hizi shahada za cross cross na kona kona hizi sisi watatize. Tukapiga hapa pa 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 PhD ya nini muulize. Kumbe ya harfu ya atf. Wow. Digrii ya kwanza wow, digrii ya pili thumma. Uliza umri bwana. Yapo hayo, nyinyi msione kama ni maskhara. Mimi nazungumza kitu ambacho kipo, sizungumzi maskhara. Kwani huko katika sekula si watu mtu anakwenda kusomea labda akasafiri akaenda Urusi, akaenda wapi, akaenda kasomea limao tu. Limao tu. Akachukua PhD pale. Haiwezekani. Nyinyi shauri yenu kama mjui. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.